Kwenye mgodi pale kabla mtu hajatoka akaguliwe. Na akitokea mtu amekamatwa getini, ninaelekeza kuanzia leo, huyu tuliyemkamata anatusaidia kujua tu kwamba utoroshaji upo. Tutakwenda kwa mwenye mgodi. Tukifika kwa mwenye mgodi hakuna adhabu nyingine, ni kufuta leseni basi. Tusileane. Hata ukikataa itakuwa hivyo. Mimi nawaambia sichukui kero, tunamalizana hapa hapa. Kila mtu amlinde mwenzake. Tunahangaishana katika kipindi cha mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, matukio 7. Haiwezekani. Kila mtu amlinde mwenzake. Na hili sitalii, Chunya nimefuta leseni. Na hapa tutafuta. Na hata hawa imekuwa bahati mbaya sikupewa rekodi wanatoka kwenye migodi gani, ningezifuta hizo leseni leo. Hii biashara ya kurembana rembana na kupambana pambana haipo. Maisha lazima yabadilike, lazima tuheshimiane. Kila mtu acheze kwenye nafasi yake. Hutaki kuchimba, acha. Mungu anao wengi, wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Tulikuwa tunaimba hivyo wakati niko Sunday school. Ukileta malingo kwa Bwana, yeye ana watu wengi. Wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Wako watu wamejaza maombi wanataka leseni, waaminifu. Bora tubaki na wachache waaminifu kuliko wajanja wajanja. Itakuwa hivyo kuanzia leo. Unichukie, unipende, itakuwa hivyo. Na kuanzia leo imekuwa hivyo. Weka utaratibu kwenye mgodi wako, mkague mwenyewe.
Ndani ya miezi mitatu tuna matukio 7. Lakini hapa mnashangilia kwamba ukaguzi au ufanywe kwa heshima ni sawa, lakini kama tusingekuwa tumerekodi matukio, tungeweka trend na kuona kwamba hawa watu walikuwa hawajaelewa azma ya serikali. Lakini kama yanaendelea, maana yake tutamwambia date commander kaza buti. Tutamwambia sisi kwamba date commander kaza buti, washughulikie wanaoiba madini. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, tunaomba tafadhali, unapokuwa katika mikutano yako, unapoongea na wananchi wako, waeleze kabisa kwamba utoroshaji, wizi ni dhambi. Usiibe ni amri, iko katika maandiko.